Sana.
Asante.
Alafu kinguo ulikuwa unataka kukikataa tu.
Asante, nzuri.
Napendeza sasa. Hizo usinifanyie hivyo basi rafiki yangu.
Hebu niache Big bana. Mi naomba tu ni ndani.
Wewe hapo unamwogopa nani? Minza. Hii nyumba yote ya kwangu. Nisikize nikwambie. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaingia humu ndani. Unaelewa?
Ni sawa nyumba yote ya kwako, lakini naomba unisikilize. Mbona hutaki kunielewa? Mi hapa siwezi, pako open sana.
Hii nyumba yote ni ya kwangu Minza. Unaelewa? Lakini hata hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza kaingia humu. Kwanza mazingira naona kama vile yako open unavyosema wewe, pia naona kuna hewa hapa. Lakini hata hivyo, sikia, tuanzie hapa, tutamalizia chumbani.
Yaani mimi naona wewe unihitaji leo, si ndio?
Tuanzie mambo yasiwe mengi. Amka basi nikuone. Minza. Tumefika bado. Au sio?
Unaona ile ile.
Hey, babu.
Si.
Unajua kitambo sijakuona.
Hapa nimechoka vibaya. Na usingizi wangu karibu siku 3 au 4.
Ah, ndio maisha babu. Ndio maisha hayo.
Niko hoi. Sasa chukua chombo mwanangu. Sikia. Shika. Shika mwanangu. Shika basi kwanza, nini unaweza kuanza sasa? Shika basi kwanza.
Shika sasa.
Chukua sasa. Oh, nimechoka.
Ah.
Oh, fresh baadaye.
Poa. Hebu shika.
Sasa nishike vipi tena?
Shika babu.
Kuna tatizo wewe?
Hamna.
Kwa ina maana hutaki kuchukua chombo au nini?
Sikia nikwambie mwana. Mapenzi kama sufuria, kila mmoja anapikia.
Sasa hii mapenzi kama sufuria kila mmoja anapikia ndoka wapi tena mwanangu?
Acha mimi nikuchane. Kuna kijamaa kimoja hivi kinaitwa Suki. Suki.
Unaongelea joti si joti unamuita.
Ehe. Jamaa Joti yule pale. Mwanangu alichoniambia cha ajabu kishenzi. Ameniambiaje yule, unajua kuna pale jirani yako pale.
Si hapa kitaa hapa hivi kwa bigi hapa.
Ehe. Amemshuhudia Bigi kwa macho yake. Bigi yuko na demu wako.
Wewe, sikiza nikwambie, katika vitu ambavyo mnafeli ndio hivyo. Hivi kwa nini watu mnakuwa na mambo ya Kiswahili? Huo Uswahili mwanangu. Wewe nimekupa bajaji fanya kazi. Habari za mke wangu sina. Hebu acha mambo ya Kiswahili mwanangu.
Babu, yule jamaa hajawahi kunidanganya hata siku moja. Ila mimi nakwambia ukweli babu. Haya ninayokuambia ifanyie kazi. Ni vyema tukaendelea na kazi yako.
Wa, fresh. Acha mimi zangu wewe mkwenye kama angalia mwanangu, afu nimcheki na shemeji yako. Kama mambo si ya bigi, sijui kafanyaje imekuwaje. Wewe niachie mwenyewe, sawa?
Ah?
Wewe tulia.
Ah?
Wewe piga kazi.
Au sio?
Piga kazi mwanangu. Usikia hapo?
Hatari.
Mbona unacheka?
Mimi Sina uhuru shemeji. Mtu kijisikia kufanya jambo lako wote, wewe unafanya tu. Mbona una shida? Mtoka zako ndani umeangalia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, bibie hayupo.
Ameenda wapi? Maana wewe utakuwa unajua alikoenda. Ndio maana unasema sema maneno yako yote hapa.
Takujibu. Ila mtoto wako naye mie. Ila mkeo yuko nyumba madirisha haya. Madirisha haya matatu kama matatu. Matatu kama matatu. Maana bwana ukienda kushoto bibi anarudi kulia, basi mkikutana katikati. Ah!
Unataka kuniambia yuko humu?
Mie tena unaniuliza, mimi nimesema nyumba madirisha matatu. Hey!
Twende.
Habi babu.
Twende bwana.
Katibu wewe. Mwenyewe nimeweka zangu oda ya miguu ya kuku. Nikapate kula na yule kinda lako.
Twende.
We.
Twende.
Ah. Oh! Aya ni hoso. Uongo uongo. Ale miguu yangu ya kuku mie.
Nani? Nani? Sura tu mlango uko wazi. Vipi mwenzetu na mabegi tena?
Zai, naomba unisaidie usiku wa leo nilale hapa. Alafu kesho nitaendelea na safari zangu. Siwezi kwenda kulala nyumbani kwangu.
Tena kwangu usiku wa leo. Kuna tatizo gani?
Nimemfumania mke wangu.
Wewe. Ehe. Ilikuwaje?
Mke wangu kumbe huwa anatoka na Big Tozi. Big Tozi anatoka na mke wangu mimi nikiwa sipo.
Leo nimemwona kwa macho yangu mwenyewe.
Kwa hiyo umemwacha
Sasa nasubiri nini? Ndio.
na vitu umemwachia.
Achana na vitu nimemwachia ndio, kwa sababu of course tulikuwa tunatafuta wote. Umeelewa? Na yeye ndo alikuwa ananisisitiza kwamba tununue hichi, tununue hichi. Nimeona haina haja, bora tu niviache. Mimi mwanaume nitapata hela, nitanunua vitu vingine vizuri zaidi ya hivyo.
Sawa, hilo kwangu mimi limeisha, halina tatizo. Na sio leo tu. Hata ukitaka kesho kutwa na siku zinazoendelea endelee kubaki, hamna shida. Acha tu nikakuwekea maji uoge ili uweke akili sawa.
Sina hela zaidi. Ngoja kwanza niende barabarani nikatafute hela.
Ila tena. Jana ulisema kuna watu wanakufuatilia. Wanataka siku kupora bajaji, sio nataka kukaba wewe mwenyewe. Umeenda nyumbani kwako pia kuna matatizo. Mimi naogopa. Isije ikawa kumbe hao watu wanakusubiri huko nje. Utoke tu, wakuteke huko waje hapa waje wa kwanza kunifanyia fujo. Mimi naogopa.
Sawa zaidi, nimekuelewa, lakini sina hela. Sina kabisa hapa nilipo, sina pesa. Na kesho natakiwa nihame pale. Sitaki kabisa kukaa karibu na yule mwanamke. Nataka nitafute sehemu nyingine ambayo iko mbali. Sawa, kwa lazima nitafute pesa ya kunisaidia kuendelea na mambo yangu mengine.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa, naomba basi hii begi utanihifadhia.
Haya, liache limefika hilo.
Baadaye basi.
Ah, sawa. Mapya. Nimemwacha mke wangu, nimekuja kwako hapa, sijui nikae, sijui nani kasema atakuruhusu wewe kesho asubuhi uondoke. Labda nisiwezani. Na jambo langu nimelipanga. Ha, uondoki baba. Labda nizaliwe mara pili.
Za saizi bro.
Fresh, niambie.
Ah, safi. Ah, brother, nimekuletea taarifa hapa. Ile zoezi la jana lile limeshindikana. Tumefeli.
Mimi najua umefeli. Kabla hata hujasema najua kwamba umefeli. Alafu jana ukajifanya unapiga simu nini, oh jamaa tuko naye tumeshamtaiti, tuko naye kwenye bajaji nini, kumbe ulikuwa unanipanga sio? Naletea michongo sio, mshaanza kuwa wazembe sasa hivi, tumezoeana ama nini? Tunachukuliana poa. Nyinyi mnataka kula hela tu. Kazi hamtaki kufanya au sio? Babu naongea na wewe au unataka kila kazi ndio unafanya mwenyewe? Basi mimi taarifa zote ninazo. Mimi ninavyoongea na wewe mkeo yuko ndani.